Sisi wenyewe, wanasayansi wetu wenyewe.
Wanasayansi wetu wenyewe wazihakikishe, umeona? Kwa hiyo
Umenikumbusha nani iPhone. iPhone wakati imetoka, unajua, na wakati wameintroduce ile option ya face opening. Yaani kama unaweka face alafu ina open. Wakati imekuja tu, mimi nilikuwa nipo Korea kipindi hicho. Black people ilikuwa inatukataa. Yaani ukifika iPhone unafungua hivi. Mpaka uwashe taa. Mpaka uwashe taa haikukubali uso.
Like serious?
Yaani hata iPhone yenyewe ilikuwa inafanya ubaguzi wa rangi. Come on. Lakini kumbe ikawa kujulikana kwamba kumbe walivyokuwa wanajaribisha, walikuwa wanajaribisha, sasa ila sasa hivi kwenye giza unafanya, yaani kama una giza, ila wakati umekuwa unapata shida sana, mtu unafanya hivi, unafanya hivi.
That's so
Unasema hongera baadhi hizi, unaweka tu zile
Unatumia fingerprint.
No, unaweka zile password. Unaweka zile password kwa sababu sasa hicho ndicho ambacho Paju unasema kwamba hivi vitu vinaweza vikawa viko
Man, I believe watu wengi sana walifahamu hilo swala.
Kabisa.
Hawafahamu.
Mimi mara kwanza nimenunua hadi nikachukia. Nilichukia hadi. Nikasema nani ubaguzi upo hadi kwenye simu. Nilichukia man, nilichukia. Ila the point ni hii. The point ni hii. Ni wakati wa Afrika ku pay attention kwa vitu vinavyo matters a lot.